Kubwa kuliko ile ambalo nimelifanya sasa. Nahitaji mkae mbali na maisha ya Sandra, kwa kuwa umeamua kumchagua John kama mtu sahihi kwenye maisha yako. Sitaki nisikie jambo lolote baya kuhusu yeye. Sitoruhusu mtu achezee maisha yake wala kumuumiza, kwa sababu sitamani kumuona akimwaga chozi tena kwa ajili yenu. Wapuuzi msiokuwa na haya.
King, labda nikwambie kitu. Sandra na John hawawezi kuwa pamoja tena kwa sababu ni mtu na kaka yake. Namaanisha Sandra ni mtoto wa tano. Hivyo John ni mume wangu mtarajiwa na ni mume halali kwangu.
Hapa yani.
Baba,
Umesemaje?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Nataka kujua ukweli wote. Nataka kujua kila kitu kilichojificha.
baba,
Zungumza ukweli.
baba, siku mbili zilizopita kabla John hajapata ajali, nilimsikia mama akizungumza akisema kuwa Sandra ni mtoto wako. Sijui kivipi, lakini ndio hivi.
Unasemaje? Sandra mtoto wangu mimi? Kivipi? Seme mke wangu amesemaje? Sandra mtoto wangu mimi? How?
Mimi naenda kumwambia mama, mamangu hajawahi kunipiga, yeye ananipiga.
Sandra. Sandra mwanangu. Mama. Sandra. Mwanangu kwa hivi.
Mwasi. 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 Sandra. Ni yeye. Ni yeye huyo. Huyo ni yeye kabisa.
Oya mamtwe. Oya Wesari. Njoo na mkeka basi. Ah. Oya, mamtu mwenyewe ndo huyu bwana.
Ah, cha wali mwenyewe ndio huyo hapa eh.
Umo umo. Tulia, umo umo. Oya, kaa chini basi. Kaa chini bwana, we vipi? Wewe uone wageni? Oya, kalieni jamvi hapo basi.
Oa vipi hapo? Hizo hizo. Oa nani anaenda kama faza hapo?
Huyo hapo mwanangu.
Mshike mkono. Oa faza, jina lako nani?
Bakari Sadiki.
Bakari Sadiki. Oa Juma hapo.
Oa, Juma 45 yani. 45.
Juma 45 kama kawaida kitengo. Oa nakubali wanangu. Faza, tunahakikisha tunamaliza hapa au sio? Oa Juma 45.
Oa.
Umekubali kumuoa Sali?
Haipendeshwi yani, nimekubali ile.
Ya pili hiyo. Oa Juma 45.
Oa, haipendeshwi mjomba wangu kama nilivyokuambia ni ile ile. Vile vile yani.
Oa Faza, umekubali kumuozesha Juma 45? Faza, umekubali kumuozesha Juma 45? Faza wa mwisho hiyo, tukimaliza tumemaliza turudie au vipi? Oa Faza, umekubali kumuozesha Juma 45?
Imeisha ya unyama kabisa.
Faza kakuozesha mwenetu.
Oa, utawala mwanangu.
Ah, shebele shebele. Hasa sikia, wali vipi?
Ah, oya, hapo wenyewe mchele kwenu babu. Maji kataeni sijapiga.
Habari yako binti?
Nzuri, karibu.
Ah, nilikuwa hapa. Nilikuwa na shida na wenye nyumba hii. Lakini naona kama kuna muda mrefu hapa hajafunguliwa kutokana na mazingira nilivyoyaona.
Ni kweli Bi Mgomba amesafiri, yapata mwezi sasa. Na kuhusu binti yake Winnie, nasikia ameolewa. Kwa hiyo yupo kwa bwana wake.
Na vipi kuhusu Sandra? Hujamuona maeneo haya?
Sandra haishi hapa. Nasikia anaishi kwa matajiri na muda sijaonana naye.
Leo hujamuona kabisa akija hapa?
Hapana, leo nimeshinda nyumbani, sijamwona kabisa. Kama angekuja ningemuona. Labda kama atakuwa kwa Winnie.
Sawa, asante sana.
Mizunguko ya leo imenichosha sana.
Mama,
Vipi? Mbona umeshtuka kuniona?
Hapana. Lakini baba hajakupigia simu?
Ndo naziona missed call zake muda huu. Alinipigia lakini nilikuwa kwenye makelele nikashindwa kupokea simu yake. Aliniulizia?
Ndiyo. Ah, tukiachana na hayo, mimi naenda nyumbani. Hivyo chakula cha usiku usiniwekee.
Suzi, mbona safari ya ghafla sana? Kuna nini?
Hamna. Si unajua sijaonana na mama muda mrefu. Pia nimemisi sana.
Sawa, wewe nenda. Ila mwambie mama nitakuja tuzungumze nikipata nafasi ndani ya wiki hii.
Sawa.
Ana nini huyu? Mbona anaonekana hayuko sawa? Au ndio hiyo mimba inamsumbua?
Mama! Mama!
We vipi? Mbona payuka payuka ovyo? Na hayo machozi kulikoni?
Mama, huko kimewaka. Yaani hata sijui tutaweka wapi sura yetu. Ninavyokuambia hapa nimepigwa kipigo ambacho sijawahi kupigwa tangia nizaliwe.
Ni nani aliyesubutu kumpiga binti yangu? Na anawezaje kukupiga wakati wewe ni mjamzito?
Mama, Tanu kashajua ukweli kuwa Sandra ni binti yake.
Amejua kivipi? Na ilikuwaje?
Si nilikuwa naongea na King. Saa ngapi nisilopoke kuwa Sandra ni mtoto wa Tanu? Na kwa bahati mbaya Tanu akasikia.
Yaani huyu aliyekupiga alikupiga kidogo. Yaani light ningekuwepo ningekwambia ongeza kipigo kingine. Hivi umesubutu vipi kulopoka ovyo? Hivi hujui kama ile ni siri? Suzi.
Lakini mama, King ndo amenitia hasira kwa sababu alikuwa ananisema kuhusu kuwa na mimba ya John. Ndo nikajikuta nalopoka kuwa Sandra na John ni ndugu.
Hivi una akili wewe? Unawezaje? Hivi unaona ujinga uliofanya? Hayo ndio madhara ya kutokuwa na simila katika mdomo wako. Unalopoka tu bila kuangalia. Wapi, sehemu gani? Huna hilo. Haya, unaona upumbavu uliofanya sasa? Huu ni ujinga.
Asa mama, mimi sikujua kama Tanu atakuwepo pale nyumbani. Wewe baada unipe hata pole, mwanao nimepigwa, unakaa unanifokea. Hata sielewi Tanu akirudi itakuwaje. Ah.
Hivi umefikiria mara mbili kama Semeni akijua ukweli wewe ndio umelopoka siri zake atakuwaje? Wewe unadhani atakuweka kwenye hali gani? Unapenda kutumia hasira kuliko akili. Na hayo ndio matokeo yake.
Mama wa bei ya jioni kabisa huyu.
Kuna mfalme alikuwa na wanawake wawili, lakini katika hao wanawake wawili kuna mmoja alikuwa anampenda sana. Huyo mwanamke pekee katika maisha yake alijenga naye historia nzuri nzito ambayo sio kifani. Lakini yule mwingine alikuwa hajampa upendo kama yule mwanamke mwingine anavyompa. Lakini yule mwanamke alinyamaza kimya kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Ikafika stage alikata tamaa kabisa. Alafu King, kumbe ulikuwa hapa. Sasa mbona unanyamaza kimya?
Ndio, nimefika muda si mrefu. Naona John amelala. Vipi? Anaendeleaje kwa sasa?
Alikuja daktari wa afya ya akili, alikuja kumfanyia check up mara moja.
Ngoja tuangalie matibabu ya daktari. Na vipi? Mbona kama hauko poa?
Hapana. Ila ni kuhusu wewe na John.
Kuna nini? King, wewe unafahamu kabisa. Nimekuja kumsaidia John kipindi hichi cha matibabu yake. Baada hapo sitaki kujihusisha chochote na familia yake.
Uko sahihi, lakini kwa sasa ni ngumu kwa sababu familia zenu tayari zimeungana.
Unamaanisha nini?
Ndio. Lakini sio muhimu sana kwa sababu sio jambo kubwa kihivyo. Ni jambo dogo. Acha kwanza tukamilishe matibabu kisha tutazungumza hili. Kama Sandra akijua ukweli, sijui hata atachukua maamuzi gani. Hebu ngoja kwanza amsaidie John, kisha nitamwambia ukweli. Na isitoshe huyu ni ndugu yake kwa sasa.
Mbona unaniangalia hivyo? Kuna nini? Inaonekana kuna jambo linakutatiza sana.
Wow. Karibu mume wangu. Umekuja muda mwafaka. Ndo nipo namalizia kutenga chakula. Yaani huwezi amini mume wangu. Mizunguko yangu yote leo. Nimerudi hapa. Simekuta Sandra hajapika, hata vyombo hajaosha.
Sandra ni nani kwangu?
Si ni binti tu tulimsaidia.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Who is Sandra?
Mume wangu, hebu acha utani bana. Maswali gani unaniuliza hayo?
Nakuuliza tena. Sandra ni nani kwangu?
Mume wangu, yaani unanipiga kwa sababu ya Sandra? Umesahau kama yeye ni binti tu tulimsaidia na mimi ni mke wako?
Bado unanidanganya. Umefanya yote umeona haitoshi. Sijawahi kukupiga hata siku moja. Ila leo kwa sababu unanidanganya na kutokunionyesha heshima, ngoja nikuonyeshe.
Unataka kufanya nini mume wangu?
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka